My previous workplace, senior producer wangu alikuwa anachukua 5K kutoka kwa salary yangu every month.
Yeah.
5K from my salary every month, because that was my first job.
Hiyo previous job yako iko wapi?
Standard Group.
Yeah.
Yeah, so nika eventually I had to speak up because ilikuwa imeanza sasa kuleta disrespect like that, and that was 5 years later.
Oh. Damn, man.
But sikuwa najua.
What? Sijaisikia hiyo kwa mainstream media. Miko nafikiria hata uniambie ni Shoro FM or some shit. Yeah.
Ilikuwa mainstream, and because alikuwa mabeshte na chali yangu, so I was 23 at the time, I think, and this was my first real work experience. So sikuwa najua. And then chali yangu pia alikuwa tu mshedi. So akaniambia, "Hey, boys wangu amesema utakuwa unampea 5K every month.
Kuzende alikuhook up na job yenyewe.
Eh, yeye ndo alikupea job." Sikuwa na any income before that. So niko, ah, what's the worst that could happen? So 5K it is every month diligently. Hata tulikuwa tunaongea. Nilikuwa na make sure nimetuma, nimetuma, nimetuma. And then I think I worked for like 4 years, nikataka promotion.
4 years. 4 years bado unalipa.
No, so I think we worked for 2 years, COVID ika happen, nikamwambia sitaweza 'cause salo ilikuwa imepunguzwa. So nikamwambia hiyo arrangement haita make sense for me 'cause between kutumia madhangu do kujisupport and kukutumia, sita manage.
Yeah, ni ngumu.
Akaniambia ni sawa. But from then nikaona relationship imeshift. Like venye tulikuwa tunaongea, nikicome up na issue, 'cause yeye ndio senior producer wangu, of course yeye ndo naenda kwake first. So nikitafuta raise na promotion, ilikuwa ni bonge na mdosi wetu sasa, like head of department. Sa nimejam, namuuliza, "Hey, ni aje, like I've worked here for so long, hata si mniongeze 10K kwa salo, 'cause it just makes sense. I'm doing a good job."
Cost of living imekuwa ikigo up. Yeah.
Nikasema si niandikie tu huo time, by that time mdosi wetu alikuwa anaitwa Catherine, niandikie tu Catherine email nimwambie, "Eh, hivi ndio kunaenda." Anaambia, "Hapana Laura, usimwandikie email, unajua venye madem nyukua kwanza atasomea hiyo email aanze kusikia sijui aje aje aje." So already kuna hiyo mentality ya this is an older woman in the workplace, so she carries some bitterness towards young women, which isn't the case, because nilituma email yangu with my facts straight na nikapewa hiyo raise.
Yeah.